Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujuzwa matukio mbalimbali. Ni muda na ni wakati ambao kiuhalisia mjini kumechangamka sana. Unaambiwa sometimes mambo yanavyokuwa yanatukia lazima walimwengu waishi nayo. Yes, na sisi tunahakikisha haupitwi na hayo mambo yanayoendelea katika mitandao ya kijamii kwa sasa, na tunakusogezea karibu kabisa kile ambacho kinaendelea huko mitandaoni. Moja kati ya kitu ambacho kimezua gumzo kubwa sana siku hii ya leo ni juu ya dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz ama Esma Dangote, ambaye kathibitisha wazi kwamba yeye ni bonge moja la msaliti. Je, ni msaliti kwenye mapenzi? Ni msaliti kwenye nini? Na kwa nini aliweke wazi ili kwa sasa? Ni kutokana na hii kampeni yao ama story ambazo zinaendelea kwamba tayari kaka yao kapata mwenza. Sasa Esma bana, haki ya Mungu, ukiwa na dada kama Esma raha sana. Nakwambia, kwanza kabisa aliweka posti ambayo inahusisha picha ya bwana Nasib Diamond Platnumz mwenyewe, ambaye ameandika kabisa hapo baada ya posti, I mean picha hizo mbili tatu, akaandika alililililili kama kigelegele fulani hivi amazing. Alafu kilicho fuata na akasema mashallah mashallah, mdogo wangu kanunuliwa kanzu na mchumba wake, imekupendeza haswa wifi, nimekupenda. Ni anasema wifi nimekupenda na harusi tunayo. Mimi wifi yako, hili jina la Uyuda lizoee. Nitakuwa na wewe sambamba siku hizi, mdogo wangu anapikiwa jamani, mpaka kawa muheshimiwa, muheshamue, issue kama hivyo. I don't know what she meant, lakini ameshaizungumza kwamba hili jina la Uyuda, Yuda Iscariot usaliti inabidi unizoee tu. Anasema wifi yangu wasitugombanishe, kaka ana furaha siku hizi mpaka pichani anapendeza, au edit tu hii. Anasema sijui niwatajie jina, nafsi yangu ipo kama ya Khadija wa Desire, hapa moyo unaniuma jamani, ndo hivyo huyu kaka hatabiriki. Mara nimefika White House walinzi hawanifungulii, State House yupo kama Bairam na stuff kama hizo. So anasema yuko wazi kabisa, kuna jina ambalo wao wameshalifahamu la huyo wifi yao ambaye mwamba anaenda kuoa, na anasema anamtahadharisha kabisa wifi yake kwamba wasitugombanishe, ili jina la Uyuda kwamba usaliti mimi unizoee tu. Na anasema kuna mmoja yule anaitwa Pednila anasema I hope he stopped being a hunter, kwamba huenda naamini anaweza kama ameacha kuwa mwindaji sasa huyu bwana Lion. Sasa moja kati ya kitu ambacho kinakuja kuhusishwa na usaliti wa Esma Platnumz ni kwamba yeye alishaweka wazi kwamba mwanamke ambaye atakuwa karibu na kaka yake kwa wakati huo kama wifi yake, na yeye atamuona kama wifi yake. Pale ambapo kaka yake atakula vinono na kuondoka, na yeye anaondoka. Hii alithibitisha kabisa kwamba siwezi nikabaki na mtu ambaye kaka yangu hayupo, bado nitakuja kuonekana snitch. So lazima tu niende naye kwa namna ambavyo kaka anaenda. Sasa changamoto inakuja, kaka ni mzee wa vingi. Tunafahamu kabisa alishawahi kujenga urafiki na Zari the Boss Lady, akaja Hamisa Mobetto, japo do maskini Hamisa Mobetto ndo hakubahatika sana kula furaha ya hii familia, lakini akaja Tanasha Donna, Dame was a good vibe, good friends, maisha akawa bomba sana murwa mpaka kuungishana nguo na stuff kama hizo. Sasa kaja bibie Zuchu ambaye amekuwa midomoni mwa watu wengi sana, even though wao wamekuwa wakikanusha Diamond na Platnumz na Zuchu, lakini kuna ishara zote ambazo zinadhihirisha kwamba hawa watu they are dating, kwamba hawa watu ni wapenzi. Sasa kidogo naye Zuchu kapatapata shubiri ambayo Hamisa nadhani aliipitia, lakini miongoni mwa watu ambao waliwahi kupendwa zaidi alafu wakachukiwa na wakasemwa vibaya sana alafu wamekuja kupendwa tena, ni Wema Sepetu. Pia naye ni moja kati ya watu ambao ameonja tamu na shubiri ya familia hii. Sasa Esma Platnumz anamtahadharisha wifi yake huyo ajaye kwamba Yeye jina la Uyuda kesha alizoea, so inabidi na yeye huyo wifi yake alizoee tu, kwa sababu mwisho wa siku atabaki kuwa wifi yake. Sasa kuna baadhi ya watu wanasema mkishachoka kutusumbua akili mtamtaja tu huyo wifi, maana mnatufanya kila mara tufikirie ni nani anaenda kuolewa. Na nasema mwingine anasema na ninyi tumewachoka, si mnatuona sisi watoto au? Na kumekuwa na ishu nyingi sana wakati ishu ni ikiendelea hivyo. Upande wa pili wa mtu kama Baba Levo naye amezidi kuthibitisha juu ya kile ambacho kinaendelea, lakini pia kabla ya hiyo bwana Nasibu alipostiwa tena na Esma Platnumz ambako aliweka picha moja kali kabisa mwamba akiwa amekaa na akaandika, Nasib, najua sasa upo katika furaha, na kingine juzi nimekaa na wewe nimekuelewa, nimekuelewa sana. Tatizo sisi wanawake tunapenda eti kisa mwanaume ana utajiri tuchune we, ila huyu wifi kanifundisha jambo jamani. Naomba ruhusa Diamond Platnumz na mashabiki zako wamjue wifi yao, au nyie mnaonaje? So imekuwa ni issue ambayo imekuwa ikiendelea sana katika hiyo issue ambayo wao akina Esma wamekuwa wakiposti. Nadhani wengi tunamfahamu Esma Platnumz, manjonjo yake, mbwembwe zake. Hebu msikie moja kati ya mbwembwe alizokuwa akizifanya akiwa katika duka lake. Ni moja kati ya wadada ambao wanaongea sana.
Cha kwangu kipo dukani, mita shilingi 5,000 tu.
Hapo ni moja kati ya sehemu ambapo alikuwa akifanya biashara ambayo zinaendana na mambo yake, maana unajua ni muuza nguo ambazo kiuhalisia amekuwa ni muuza nguo mzuri tu ambaye anafahamika na anajulikana vizuri kabisa nchini Tanzania. Sasa yeye kamtahadharisha wifi yake bwana kwamba jina la Uyuda alizoee na yeye ataambatana na Diamond Platnumz popote pale atakapokwenda. Sasa hii inakuja kutupa picha kwamba ni familia ya namna gani. Ukipiga picha hapa ndo utajua ni familia ya namna gani hii. Lakini kiuhalisia kitu ambacho kidogo kinavutia kwa watu ni watu ambao wana usiri na mambo yao, lakini pia hawahitaji mzaha na familia yao. Ukimzingua mmoja wanakuzingua wote. Yani when you try to labda ujifanye labda unajaribu kufight with Diamond Platnumz, ujue the whole family they will be fighting with you. Kwamba ukijaribu kufight na Esma Platnumz, the whole family at the same time pia wana fight na wewe. Ukifight na Mama Dangote ndo kabisa, do not try even dare to touch her because unajua team aliyokuwa nayo nyuma. Hapo ndo utaona ni kwa namna gani. Sasa moja kati ya watu ambao wamekuwa wakizungumza sana ukweli japo unauma ni Romy Jons, ndiye ambaye watu wengi wanamsubiri kwa sababu wanasema Romy Jons yeye anaweza akachapa ama akatwanga jina muda wowote ule. Sasa hii ni muhimu sana kwa sisi wazee wa kupata ukweli bwana, tukae karibu na page za Romy Jons. Lakini akina Baba Levo wanatusumbua akili mpaka kesho, mara jina lina U ila lina A, mara A inaweza kawa mwanzo au mwisho. So watu wengi kwa sababu akilini wanajua kuna Zuchu hapo kuna Alia. Sasa wao kwa furaha hii ya Esma pamoja na Diamond Platnumz, huenda 100% anaweza asiwe Zuchu kwa sababu hakupata kibali, hakupata bahati ya kupendwa na this family. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo na mimi tutapitana moja kwa moja, maana Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe, kutana notification na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Instagram utapatikana kwa jina hilo hilo Hatua TV. Mpaka muda na wakati mwingine unapokutana hapa hapa, nikutakie ufuatiliaji mwema. Chao.